Mtazamaji wa Global TV, karibu sana katika mahojiano ambayo tunaenda kuyaangalia yale maneno ambayo tuliambiwa kwamba yawe akiba kwa wanasiasa. Kuna baadhi ya wanasiasa waliongea vitu vingi sana kutokana na wenzao kuhama upande mmoja kwenda upande mwingine. Leo jukwani ameshaongea mara kadhaa kwamba Edward Lowassa na wafuasi wengine waliohamia kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo walikuwa ni waizi na mafisadi na maneno mengine kama hayo. Je, leo hii Lowassa amerudi CCM, miongoni mwa watu ambao wanasema walikuwa wamekimbia, anazungumza vipi? Kauli yake inabakia kuwa
Kwanza ni kweli nilisema, na maelezo yangu yanabaki hivyo hivyo kutokana na wakati huu ambao nilisema kwa nyakati hizo. Wakati fulani, nikupe mfano huu mrahisi, unaweza kunielewa. Wakati fulani Mungu, Mwenyezi Mungu aliamua na akajiapiza kutokana na dhambi zilizozidi duniani, kutokana na dhambi mwanadamu alizozizidisha na uovu anaoutenda, akajiapisha kwamba lazima nitamwangamiza mwanadamu. Kwa hiyo Mungu huyo kutokana na wakati ule akasema lazima mwanadamu aangamie. Mungu akarudi akaitazama dunia hiyo kwa wakati ule sasa mwingine, akaona namna dunia ilivyoharibika, palipogeuka hapafai na ukiwa. Mungu yule yule aliyeapa kuangamiza mwanadamu akaapa tena kwamba hakika sintawahi tena kuiangamiza dunia, na akaweka alama ya upinde akisema toka sasa sintamwangamiza mtu mwanadamu kwa mvua. Sasa maana yangu ni kwamba maelezo niliyoyatoa kwa nyakati zile kwamba wako wezi, wako mafisadi ambao hawafai, walikuwepo kwenye Chama cha Mapinduzi, walikuwa wanafanya mambo yasiende, yalikuwa sahihi kama ambavyo wakati Mungu anaanza kusema nitaiangamiza dunia. Maelezo yangu leo hayaathiriwi kwa namna yoyote na nyakati zile. Sasa labda, na ni kweli kwamba gharika ilivyokuja inakuja na mambo mengi. Gharika imekuja na masuala mazima ya elimu bure. Watoto wanavaa viatu, watoto wanakwenda shule waliokosa ada. Sasa watoto wamejaa madarasani. Gharika imeleta, inatengeneza standard gauge railway kutoka Dar es Salaam kwa pesa zetu wa Tanzania. Gharika hii inafanya leo Stiegler's Gorge tutengeneze mradi wetu kwa fedha zetu za ndani, mradi ambao haukuwahi kuthubutu kutengenezwa toka historia ya dunia kuumbwa. Gharika ambayo kwetu wa Masai tuliozoea kuhangaika na kuzunguka kutafuta malisho ya mifugo yetu, lakini leo rais wa nchi ameamua sasa kwamba yale mazingira ambayo tunachungia yawe hifadhini, sheria inabadilishwa ili iweze ikawa accommodate na watu wote. Kwa maelezo hayo na kwa nyakati hizi, mtu yeyote anabakije upande ule? Lowassa amejitafakari, ameangalia gharika tuliyozungumza, niliyokuambia habari zake, ameangalia yote yaliyotendeka, amejiridhisha na ndani ya moyo wake amekuwa na imani kwamba hapa alipo sio salama. Amejipima, amejitafakari njia zake mwenyewe, akachagua kuomba kurudi nyumbani, na yeye ameridhika kwamba sehemu salama ni kurudi kujenga nchi yake.
Kwa tafsiri ya kawaida nataka kuniambia kwamba ukikubali kujenga nchi, kama kuna kitu ambacho ulikifanya hakikuwa sawa, let's say tuseme ulikuwa labda una kesi mahakamani umefungwa, ukasema sasa mimi naunga mkono nchi na tulete maendeleo, tayari kesi yako itakuwa imeishia hapo.
Wewe unasema nchi sembuse mahubiri ya kupeleka watu mbinguni ya Sauli aliyewatesa watu wa Mungu, aliyewadhulumu, aliyewaua, baadaye akaamua kubadilika. Yeye ndo anaitwa Paulo, ambaye tunamshuhudia kwamba ndiye mtu aliandika nyaraka nyingi kuanzia Warumi kuendelea, ndo aliandika na akabadilisha historia ya mwanadamu. Lowassa akichagua kurudi nyumbani kuna tatizo gani? Na kwa nini iwe ni tatizo? Niliwaume sana ninyi waandishi na wengine, ni kwamba amerudi alipotoka. Yeye amechagua kuyatizama mapito yake, ameridhika kwamba hataendelea kwenda kuishi kule alipokuwa zamani, kungali kuwepo na mateso na dhiki. Amesema nakuja kuijenga nchi yangu nyumbani. Ndugu yangu, mwacheni arudi nyumbani alijenge taifa lake.
Sawa Lengai, lakini ule upande ambao labda alikuwepo mara ya kwanza ulikuwa unasema fisadi, alivyoenda kule hakuitwa tena jina hilo. Nyinyi zile kashfa ambazo alikuwa anapewa kule upande wa pili, amerudi na zenyewe zitakuwa zimeishia huko huko alipokuwa amekwenda.
Mimi sio msemaji wa upande wa pili.
Sio kwa upande huu sasa tunafuta zile.
Kwa upande huu tuliopo ni kwamba amekubaliana kwamba ya kale yamepita, aangalie nchi inaelekea wapi, na amesema Mwenyewe ametamka kwamba Rais Magufuli ni visionary leader ambaye wakati 2015 aligombea naye ana uwezo wa kuyafanya yote na zaidi ambayo yeye alikuwa anagombea. Ndio maana akawaambia na wale waliompigia kura, japo wengi sana walikuwa wameshahama, akawaambia rudini muungeni mkono mtu huyu. Ameridhika kwamba Magufuli ameamua kuinyoosha nchi na amekuja kuungana naye kutengeneza mstari wa heshima kwa ajili ya heshima ya taifa lake.
Wewe ni miongoni mwa vijana wenye ushawishi mkubwa kwenye siasa. Watu wengi au vijana wengi ambao wanapenda kuingia kwenye siasa na waliopo kwenye siasa wanakutazama kama role model wao, wanataka kujifunza vitu kupitia wewe, kupitia misimamo yako ambayo huwa unakuwa nayo kwenye siasa. Katika hili unawaambia nini? Wajifunze nini kwenye siasa hizi za Tanzania?
Malumbano chief, mwishoni hatutaulizwa tuliumbana kiasi gani, hatutaulizwa tulizunguka kwa wazungu kiasi gani, hatutaulizwa tulitunga propaganda za uongo kiasi gani. Mwananchi atakuuliza uliniahidi nini na unafanya nini? Na Mwenyezi Mungu hilo swali litakapoulizwa, na yeye atakaa na kutizama, atasema fanya yale uliyosema utayafanya kwa watumishi wangu.
Nikushukuru sana mheshimiwa, lakini pia nikuahidi pia mtazamaji wa Global TV kwamba nitaenda kufanya mahojiano na wanachama, viongozi mbalimbali kuhusiana na akiba ile ya maneno ambayo yamekuwa yakizungumzwa. Kuna wakati mwingine watu wanaitwa mafisadi. Je, ule upande na wenyewe wanasemaje kwamba yule aliyemuita fisadi leo anamuita nani? Kuna uwezekano majina yakawa yamebadilika kidogo. Ndio wanasiasa hao. Mimi naitwa Korumba wa Global TV. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.